Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu na dakika 5 na mimi ni mwanamuziki bora kabisa wa hip hop, nitakwenda kwa style ya rap kidogo, yani mbio. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi alipoishia mwenzangu Devota Minja. Ni masikitiko makubwa sana kwa wabunge wa mkoa wa Morogoro na wadau wote wa maendeleo mkoa wa Morogoro. Kitendo cha mkoa wa Morogoro kushindwa kukaa katika bodi ya barabara na kushindwa kukaa katika kamati ya mashauriano ya mkoa ni aibu kubwa sana kwa taifa letu. Na sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie tumekuja hapa Dodoma ndo tunaletewa makalablasha makubwa, yani kama vits hivi, ili tuanze kuyasoma wakati hatujapitisha na hatujui bajeti ya mkoa wa Morogoro imepitishwa na nani. Mnaweza mkapata picha, ni waheshimiwa wabunge mnajua umuhimu wa road board na mnajua umuhimu wa RCC. Mheshimiwa Waziri, nalisogeza kwako ili uweze kuangalia jinsi utakavyotusaidia. Kama inawezekana kweli mnasema mnaweza kutumbuana, jaribuni kuangalia hili jambo mtalihendo vipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema nitakwenda haraka kidogo. Jambo la kwanza nalotaka nianze nalo, kilio cha wana Kilosa na wana Mikumi ni barabara kutoka Dumila kwenda Kilosa kuishia Mikumi. Hii barabara ni muhimu sana na mpaka sasa imejengwa kwa kilomita 45 tu. Nimeona kwenye kalablasha la wizara hapa wanasema wametenga bilioni 6. Bilioni 6 zenyewe ni kwa sababu ya kuwalipa madeni ya mwanzo huko ya watu wengine wengine. Hatujui imetengwa kiasi gani cha kukamilisha kilomita 24 za kutoka pale Ludewa mpaka Kilosa, lakini pia kilomita 78 za kutoka Kilosa mpaka Mikumi. Kwa sababu hiyo barabara ni ya msingi, inakwenda kuunganisha watu wa kaskazini wanaopita Korogwe, wanakuja kutokea Turiani, wanakuja Dumila, wanatokea Kilosa Mikumi, wanakwenda kwa Jua Kali kule Kilombero, wanakuja kutokea Mlimba, lakini wanaenda kuingia Njombe pamoja na Songea. Unaweza kuona jinsi ambavyo barabara hii ni ya muhimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumeomba pia kupandishwa hadhi kwa barabara yetu inayotoka pale Ruaha Mbuyuni inaenda Malolo, inakwenda Uleling'ombe, inakuja kutokea Kibakwe kwa kakangu Simbachawene, lakini mpaka leo hatujapata majibu hii barabara itakuwaje. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusu daraja la Ruembe. Nilishaongea mara nyingi hapa, hili daraja ni la muhimu, ndugu zetu wanakufa mara kadhaa. Mheshimiwa Waziri alisimama na kuniambia kwamba wametenga milioni 700, sizioni sehemu yoyote, na walituambia watatupa daraja la muda pale kutoka Kiberege, limeshakuja machuma yamewekwa chini. Ndugu zangu wa kule Ruembe bado wanaendelea kufa, watu wanataabika na mama zetu wanataabika sana. Naomba sana Mheshimiwa Waziri ukija utuambie mpango gani mnao kuhusu daraja la Ruembe. Lakini jambo lingine ni kuhusu uchukuzi. Jimbo la Mikumi mnajua ni la utalii, lakini sasa hivi ukimaliza tu pale kwenye vibao vya unaingia Mikumi, upande wa kulia wote reli wamepiga X. Maana yake nyumba zote inabidi zibomolewe, vitega uchumi vyote inabidi vibomolewe, mahekalu yote yaliyojengwa kule yanatakiwa yabomolewe. Wananchi wa Mikumi wanaishi kwenye taharuki kubwa sana. Na hii sio Mikumi peke yake, bali kata ya Kidodi pia na kata ya Ruaha ambayo ni kata mama katika jimbo la Mikumi, nao wanaishi katika sintofahamu hiyo. Nilijaribu kuwasiliana na viongozi wa railway, wakatuambia kwamba wanajua kwamba pale Mikumi kulikuwa na reli inatoka Kilosa kuja pale kwenye kiwanda cha sukari, lakini hiyo reli yenyewe mpaka leo matarume yameshang'olewa, hakuna dalili ya reli yoyote. Wanaofanya wananchi wa Mikumi wanaishi kwa wasiwasi, wanashindwa kuendeleza biashara zao, watalii wanashindwa kuwekeza kwa sababu ya kuwa na alama za X na tukaambia tutabomolewa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri mwambie watu wa TRL waje kukaa na watu wa Mikumi, kwa sababu watu wamepewa hati na wamejenga pale, wamewekeza kwa ajili ya utalii, na lakini wanakuwa katika hali ambayo ya sintofahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kuhusu swala la TARURA. Tunajua umuhimu wa TARURA. Mama yangu Kiwanga hapa amegusia kuhusu barabara ya pale Kilosa mjini. Milioni 600 imepigwa, lami imewekwa pale, miezi 6 haijafika inatimka vumbi, lakini bado hakuna kinachoendelea. Lakini TARURA Kilosa bado wana hali ngumu sana, fedha zinazokwenda ni ndogo, lakini pia hawana usafiri. Jimbo la Kilosa, wilaya ya Kilosa ni wilaya kubwa sana, lakini pia jiografia yake ni mbaya sana. Tujaribu kuangalia jinsi ya kuwawezesha hawa TARURA ili waweze kufanya kazi zingine za kutosha kusaidia wananchi wa Mikumi, maana kuna barabara za...
Asante sana Mheshimiwa Joseph Haule.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro na